Mwezi wa Muharram umefika na ni mwezi wa kwanza katika miezi mitakatifu kama anavyosema katika Suratu Tauba aya 36. Hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni 12 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kutoka siku wameumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne mitakatifu. Hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawasawa. Kwa hivyo tuko siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1446 Hijiria. Lakini mwaka huu wa Kiislamu kwa yaliyotokea karne ya kwanza ya Hijiria yanatufanya mwaka huu na mwaka wa Kiislamu tuupokee kwa huzuni na kilio na kuvaa nyeusi na kujipiga vifua na kufanya vikao vya hali ya juu. Kabla ya kumpa pole Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwa kweli ndiyo mfiwa nambari 1, ndiyo mwenye msiba kwa kweli wa kwanza aliyefiwa, anastahiki kupewa pole siku hii ya leo. Kabla ya kumpa pole, naomba kwanza tuseme maneno kidogo, alafu ndiyo tumpe pole Bwana Mtume. Maneno ambayo tumepanga kuyasema mwaka huu wa 1446, na ambayo itakuwa ndiyo mada yetu na maudhui yetu katika kikao chetu hiki cha siku 12, itakuwa ni maudhui au mada inayosema Ashura hayatu aqidatina. Ashura ndiyo uhai wa akida yetu. Na Mungu Ashura hayatu aqidatina ndiyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 1446. Lakini mada yetu na maudhui yetu tumeipa jina la aqidatuna, aqida ya Mashia. Sisi Mashia tunaitakidi nini? Kwa nini kuchagua akida hii? Kwa nini kuchagua mada hii au maudhui hii? Kwa haraka haraka kuna sababu nyingi, lakini naomba nitaje sababu mbili tatu. Sababu ya kwanza, wenye akili, wasomi, taban watu wote wana akili, lakini ninaposema wenye akili nakusudia wasomi, madaktari, maprofesa na watu munsifun, watu ambao hawakuathirika na malezi. Hawa wote wanaamini kwamba Ahlul Bait alayhimussalam hawawezi kuwa wapotevu alafu wasiokuwa wao wakawa wameongoka. Narudia tena, Madaktari, maprofesa, wasomi, waelewa, watu ambao hawakuathirika na malezi, hawa wanaona kwamba haiwezekani iwe kizazi cha Mtume Muhammad kimepotea, kina akida sio ya Kiislamu, lakini wasiokuwa watu wa nyumba ya Mtume wana akida ya Kiislamu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kulitanguliza kabla ya kuingia kwenye bahthi yetu ya itikadi yetu kama Mashia au aqidatuna, watu wengi kwa sababu ya haki na ukweli uliopo kwa Mashia, kumekuwa na wapotezaji wengi waliowapoteza watu, wakiwaeleza kwamba Mashia wanaamini vitu ambavyo kwa uhakika Mashia wenyewe hawaviamini. Kwa hiyo itikadi na akida ya Mashia imekuwa haijulikani. Nadhania mambo haya mawili yanatosha kama utangulizi ya sababu kubwa ya kuifanya Ashura ya mwaka huu maudhui yetu na mada yetu iwe ni akida yetu. Mashia wanaitakidi nini? Mashia wanaamini nini? Mashia nini mtazamo wao kuhusu mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tutayazungumza? Na ndiyo pale na kauli mbiu yetu tukaitangaza ya kwamba Ashura ndiyo uhai wa akida yetu. Baada ya utangulizi huo, darsa yetu ya leo ya kwanza itatanawal nukta tano. Nukta ya kwanza ya kuelezea akida zetu au akida yetu kama Mashia. Kwanza tutakuwa tukitabarak, tukipata baraka ya kusoma matni ya mwanawachuoni mkubwa Ash-Sheikhul Mudhaffar kwenye kitabu chake cha Aqaidul Imamiyya. Tutakuwa tunapata baraka na matni yake. Lakini nukta ya pili, tutapata vile vile baraka ya mwana wa chuoni mkubwa aliyefanya mambo mazito katika ulimwengu wa Kishia. Tutasoma kidogo taaliki yake mwana wa chuoni huyu Al-Allama Al-Hilli rahimahullah kwenye kitabu chake cha Nahjul Haq wa Kashfu Sidq. Taaliki yake anasemaje kuhusiana na itikadi yetu kwenye darsa yetu ya kwanza inayozungumzia nini itikadi ya Mashia katika kumtambua Mungu, nini itikadi ya wafuasi wa Ahlul Baiti katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya tatu tutaizungumza akili, mahiyatul aqli, akili ni nini? Lakini nukta ya nne tutazama kwenye riwaya za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, ambazo zinazungumzia fadhila za akili na kuzungumza vibaya ujinga na virozo na mambo ya ajabu kwa Mashia. Ukisoma vitabu vyao vya hadithi, kwa mfano kitabu cha kikubwa kabisa cha hadithi tunachokitegemea sisi Mashia, Kitabu Al-Kafi cha mwanawazuoni mkubwa wa Kishia Thiqatul Islam wal Muslimin Ash-Shaykh Al-Kulaini rahimahullah, aliyeishi karne ya tatu. Mlango wa kwanza wa kitabu chake cha hadithi ni mlango wa akili na ujinga, kitabu la aqli wal jahl, yani kuonyesha umuhimu na uzito wa akili katika Uislamu. Lakini nukta ya tano na ya mwisho tutazungumzia, je, inaruhusiwa kumfuata mtu katika mambo ya misingi ya dini, katika kumtambua Mungu, kumtambua mtume na kuitambua dini kwa ujumla? Je, unaruhusiwa kuwafuata watu au ni masala ya kufuata akili, akili inasemaje na wewe mwenyewe kufanya bidii? Sasa naomba tuanze kwanza na matni ya Sheikh al-Mudhaffar rahimahullah kwenye kikao chetu hiki cha kwanza. Sheikh al-Mudhaffar kwenye kitabu cha Aqaidul Imamiyya, itikadi za Shia Imamia, itikadi za Shia wanaoamini kwamba viongozi maimamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni 12. Wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin Ali, wa pili wao ni Hasan ibn Ali al-Mujtaba, watatu wao ni Husain ibn Ali ash-Shahid, wanne wao ni Ali ibn al-Husain Zainul Abidin, watano wao ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita wao ni Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wa saba wao ni Musa bin Jaafar al-Kadhim, wanane wao ni Ali ibn Musa ar-Ridha, wa tisa wao ni Muhammad ibn Ali al-Jawad, wa kumi wao ni Ali ibn Muhammad al-Hadi, wa 11 wao ni Hasan ibn Ali al-Askari, wa 12 wao na wa mwisho, na hakuna imamu mwingine na wasii mwingine wa mtume baada ya hao ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hiyo ndiyo maana kitabu hiki kikaitwa Aqaidul Imamiyya, akida ya Mashia wanaoitakidi kwamba maimamu ni 12. Sheikh al-Mudhaffar anasema akida yetu fi nadhari wal ma'rifa, aqidatuna fi nadhari wal ma'rifa. Nini itikadi ya mashia katika kumtambua Mungu na kumjua Mungu? Anasema rahimahullah, tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotupa sisi uwezo wa kufikiria, alipotupa sisi akili, alituamrisha tufikirie kwa umakini kuhusiana na mambo aliyoyaumba Mwenyezi Mungu, na tuangalie kwa upeo wa ndani haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba yote tunayoyaona, na tufikirie namna gani Mungu hivi vitu unavyoviona ameviumba kwa umadhubuti wa hali ya juu, kuanzia mazingira mpaka kurudi katika nafsi zetu sisi wenyewe. Sanurihim Ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonyesha wanadamu alama za kwamba Mungu yupo katika mazingira wanayoishi, lakini na katika nafsi zao wao wenyewe, na katika nafsi zao wao wenyewe. Wakiangalia mazingira kwa kutumia akili zao watajua Mungu yupo. Wakiangalia akili zao wao wenyewe watajua kweli Mungu yupo. Na Mungu amewazungumza vibaya wale ambao hawakutumia akili zao wala hawakutumia fikra zao, wakawafuata tu baba zao na babu zao na vizazi vyao katika mambo ya uwepo wa Mungu na itikadi. Mungu akasema ndani ya Qur'ani, qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'a. Wakasema tunafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu. Hivi hata kama babu zao walikuwa hawajui chochote? Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja vibaya watu wanaofuata dhana, hawatumii maarifa na akili zao zilizokuwa salama. In yattabi'una illa dhann. Mungu akawataja vibaya ndani ya Qur'ani watu hao wanafuata dhana, hawatumii akida, hawatumii akili na maarifa katika kuthibitisha akida na uwepo wa Mungu. Kwa uhakika ambacho tunaitakidi sisi Mashia ni kwamba akili zetu ndizo ambazo zinawajibika kutafuta uwepo wa Mungu, zinawajibika kutafuta itikadi iliyokuwa sahihi na salama, kama ambavyo Mungu ametutaka tunapoletewa mtu akadai ni mtume, akadai anatoka kwa Mungu, Mungu ametutaka akili zetu zitumike mtu huyo kutuletea muujiza na tuone, je, unakubaliana na akili zetu au haukubaliani. Na wala hairuhusiwi kuwafuata wazazi au kumfuata mtu yoyote vyovyote awavyo katika jambo la kuthibitisha uwepo wa Mungu na itikadi kwa ujumla. Na zile aya zilizopokelewa ndani ya Qur'ani tukufu zinazohimiza kutumia akili, afala tatafakkarun, hivi hamfikirii? Afala tatadabbarun, hivi hamzingatii? Na zile aya zinazotaka tutumie elimu na maarifa, aya zile zote zimekuja kuunga mkono kazi ya akili ya kufikiria uwepo wa Mungu na itikadi iliyokuwa sahihi na salama salmini. Kwa hivyo kama ndiyo hivi, si ruhusa mtu kufanya taklidi, kufuata katika mambo ya itikadi, au kuboweka, kutofanya bidii yoyote katika kujua itikadi iliyokuwa sahihi, hususan katika kipindi hiki ambacho itikadi zimekuwa ni nyingi na mitazamo imekuwa ni mingi. Isipokuwa ni lazima watu warudi kwenye maumbile yao walioumbwa na Mungu, ya ambayo yanapewa nguvu na akili na aya za Qur'ani, kupambana kuhakikisha wanamtambua Mungu na itikadi zilizokuwa za kisawasawa, itikadi ile misingi inayoitwa kumpwekesha Mungu, utume, uimamu, yani uongozi baada ya mtume, lakini vile vile na siku ya mwisho pamoja na uadilifu wa Mungu. Na yoyote Anasema Sheikh Al-Mudhaffar, na yoyote mwenye kuwafuata baba zake au babu zake katika jambo la misingi ya dini, uwepo wa Mungu na misingi ya dini muhimu, mtu huyo faqad irtakaba shatata wazagha ani sirati almustaqim, huyo ametenda makosa na ametoka kwenye njia iliyonyoka. Na kwa kifupi hapa kuna mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni lazima kutumia akili kwenye kuthibitisha uwepo wa Mungu na misingi ya itikadi, na wala hairuhusiwi kuwafuata babu na baba na mazoea. Jambo la pili, masala ya itikadi na kujua lililokuwa sahihi na uwepo wa Mungu. Haya ni mambo ya lazima kiakili kabla ya kuwa ni lazima kisheria. Mwisho wa kunukuu kwa lugha ya Kiswahili maneno ya mwanawachuoni mkubwa Sheikh Al-Mudhaffar rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake cha Aqaidul Imamiyya ambacho mnakisoma. Nadhania matni ya Sheikh Al-Mudhaffar iko wazi mno, ambayo inatufunza vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama sote tutakwenda kuulizwa mbele za Mungu, kwa nini umefuata itikadi ambayo sio itikadi ya kisawasawa? Na hoja ambayo atakuadhibiwa Mungu si Qur'ani wala si Sunna, ni akili yako. Si Qur'ani wala si Sunna, bali ni akili yako. Kwa hivyo, kwa ufupi huo na maelekezo hayo, sisi Mashia tunaitakidi kwamba akili ina nafasi kubwa mno katika kumtambua Mungu na katika kutambua itikadi iliyokuwa sahihi. Naomba tupate baraka nukta hii ya pili kwa maneno ya mwanawachuoni huyu mkubwa Al-Allama Al-Hilli rahimahullah. Kwa kifupi anasema, inna ma'rifata Allahi ta'ala wajibatun bil aql, alhaqu anna wujuba ma'rifati Allahi ta'ala mustafadun min al-aqli wa in kana as-sam'u qad dalla alayhi biqawli fa'lam annahu la ilaha illa Allah lianna shukra al-mun'imi wajibun bid-darura wa atharu an-ni'mati alayna dhahiratun fayajibu an nashkura fa'ilaha wa innama yahsalu bima'rifatihi wa lianna ma'rifata Allahi ta'ala waqi'atun lilkhawfi alhasil min alikhtilaf wa daf'u alkhawfi wajibatun bidarura. Al-Allama Al-Hilli anasema kumtambua Mungu, kujua uwepo wa Mungu na misingi halisia ya uwepo wa Mungu ya kisawasawa, hili ni jambo la lazima, lakini la kiakili kabla ya kuwa kisheria. Ijapokuwa Qur'ani na Sunna imezungumzia umuhimu wa kupambana kumtambua Mungu, kama vile riwaya inayosema au kama vile maandiko yanayosema Suratu Muhammad aya 19, jua kwamba yeye hapana mola isipokuwa Mungu mmoja, na kumshukuru aliyekuneemesha. Mtu anapokufanyia jambo zuri, akili inasema umshukuru. Na neema ngapi ambazo Mungu ametufanyia, na kumshukuru Mungu huwezi Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yeye bado hujamtambua. Na kumtambua ni lazima. Kwa nini tusimtambue Mungu? Kwa sababu hivi ni kweli Mungu ametuumba hivi hivi, hakuna kuhesabiwa, hakuna kuulizwa. Kwa hivyo kuondoa hofu hiyo tuliyokuwa nayo ni lazima kuhakikisha tunamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunautambua Uislamu halisia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho nataka nimalizie maneno mazuri na maneno yote ni mazuri. Leo hii ndani ya Uislamu tuna madhehebu kubwa zifuatazo. Tunao Mashia, tunao Mashafii, tunao Mahambali, tunao Mahanafi, tunao Al-Ash'ari, tunao Al-Maturidi, tunao Zaidia, tunao Ibadhiya, tunao Wahabia, tunao Salafia, tunazo turuki nyingi. Swali linakuja, yani umuhimu wa akili katika kutambua itikadi sahihi anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wote wanasema wanategemea Qur'an na wanategemea Sunna. Sasa kipi ambacho kinaweza kutumika kuthibitisha sunna iliyokuwa sahihi, tafsiri ya Qur'ani iliyokuwa sahihi, na kupata itikadi sahihi na ya kisawasawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiyokuwa akili? Kwa hivyo ni akili. Akili ndiyo itakayotufahamisha kwamba huyo Mungu mmoja la makana la, hana mahala. Akili ndiyo itakayotufahamisha kwamba huyo Mungu mmoja haishi au hakai mahala panaitwa katika arshi. Taban hiyo itakuja baadaye. Kwa hivyo mpaka hapa tutakuwa tumezungumza itikadi ya Shia Imamia, Shia Ithna Asharia, au itikadi ya Mashia katika jambo la kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itikadi iliyokuwa sahihi anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo nguzo muhimu katika hilo ni akili. Ashura hayatu aqidatina, Ashura ndiyo uhai wa akida yetu. Haya tuliyokuwa nayo yote ni kwa baraka ya Ashura, na lau si Ashura, haya tuliyokuwa nayo haya yasingekuwepo ambayo leo tuko nayo. Yakatokea mauaji yale ya kinyama, mauaji yale ya kikatili na kimbari, kwa ajili ya haya leo tunayoyakumbuka kubakia salama salimini. Mshairi akimzungumza Mtume Muhammad ambaye ndio wa kupewa pole siku hii ya leo, usiku huu wa kwanza, ndio huyo aliyefiwa mkubwa, na siku Husaini alipoanguka Karbala, Ummul Mu'minin Ummu Salama akamuona Mtume sallallahu alayhi wa ali usingizini, ash'atha aghbar, Mtume manywele yamemtimka, vumbi limemuenea mwili mzima. Ummu Salama anamuuliza Mtume usingizini, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, umetokewa na balaa gani? Mbona vumbi limekutawala? Mbona nywele zimekutemka? Kuna lipi? Mtume anamwambia Ummu Salama, hivi unavyoniona natoka Karbala, ilikuwa kazi yangu ni kuokota damu ya Huseni na wanangu iliyomwagika katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo wakupewa pole usiku huu wa leo ni Mtume Muhammad. Mshairi anaeleza akiisawiri sura ya Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad, anasema ile siku ambayo Mtume ameondoka duniani, siku ile ile wale waliokuwa wafuasi wake walibadilika. Yaumun qada al-Mustafa fi suhbihi wa ala al-a'qabi ashabuhu min ba'dihi inqalabu. Siku amekufa tu watu wakabadilika, sio wale waliokuwepo wakati wa Mtume, wakafanya mazito na makubwa. Mshairi anasema sintomsahau Fatimatu Zahra alipokuwa anamlilia baba yake na kumkumbuka kwa sababu ya yaliyotokea baada ya kufa. Taqulu ya walidi daqa alfadau bina. Allahu akbar. Zahra anamwambia Mtume, baba, kutoka umekufa, daqa alfadau bina, hatuna mahala pa kuishi, dunia haikaliki. Lamma madaita wa halat dunaka turabu, ulipoondoka kutoka ile siku umekata roho ukazikwa, watu wametubadilikia, yakatokea mazito baba, lau ukihadithiwa huwezi kuamini. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na uwezo wako. Mungu umetupa taufiki ya kuweza kuhudhuria siku ya kwanza ya kikao hiki ambacho Mtume anahudhuria kwenye kikao hiki, Ahlul Bait wanahudhuria kwenye kikao hiki. Mwenyezi Mungu tupe taufiki na uwezo tuweze kuhudhuria vikao hivi. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, msiba huu ni msiba mzito.
Lakini ya Rabbi, msiba huu tunapoosikia tunashindwa kutoa machozi, si kwa sababu hatukupendi ya Hussein, si kwa sababu hatukupendi ewe mtume wa Mungu,
نبينا.